Kutumia vyombo hivi pia vya habari kuwapa pole wale wote ambao walikutwa na madhila wakati wa uchaguzi wetu tarehe 29. Tumeona kuna watu waliumia, kuna watu walifariki, lakini tunaona kuna watu waliharibiwa mali zao, akiwemo dada yangu Shilole. Watu walichoma moto baadhi ya mali za serikali, lakini pia mali za watu binafsi. Kwa kama kiongozi wa umma nitumie maiki hizi pia kuwapa pole wale wote ambao walikutwa na madhira, lakini naamini 100% kwamba maandamano ni haki kikatiba, watu wanaweza kuandamana, lakini nadhani watu waliyatumia yale maandamano vibaya, watu wabaya waliingia ndani ya maandamano na kuanza kupeleka chuki, twende kwa fulani tukachome, twende kwa fulani tukachome. Tafsiri yake ni kwamba waliyaharibu yale maandamano na yakabadilika, yakawa sio maandamano tena ya amani. Tunaona watu wanapiga polisi, wengine wanashika mapanga, wengine na nini. Haikuwa nzuri kwenye nchi yetu. Kwa na vishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama pia kwa kuweza kufanikisha kutuliza na pakawa shwari. Sisi kama viongozi tutapata nafasi ya kuongoza vizuri kama nchi ikiwa na amani na watu wakiwa na upendo na sio vurugu na rabsha zingine ambazo kiuhalisia zinatia dosari kwenye nchi yetu ya Tanzania. Namuomba sana Mwenyezi Mungu, namuomba sana Mwenyezi Mungu, panapokuwa kuna shida viongozi wakae waweze kujadiliana kwenye meza na kuweza kuyafanya mambo yaweze kwenda vizuri na sio kile kilichotokea. Limekuwa ni funzo kila upande, funzo upande wa serikali, lakini funzo pia upande wa wananchi. Tumeona ndani ya siku 4 zile tumeishi kama tuko jehanamu, na tunajuana sisi maisha yetu ya Kitanzania ni kwamba ili uweze kupata riziki lazima utoke ukatafute. Hakuna mtu mwenye kuwa na stock ndani ya kula wiki nzima. Kisha pita tu siku ya kwanza, siku ya pili njaa inaingia ndani, mnaanza sasa kutafuta chochote chakula, na nchi inakuwa iko kwenye lockdown, huwezi kutoka, huwezi kufanya nini, watu wanaumia. Kuna watu walikuwa na wagonjwa mahospitalini, wagonjwa wako hospitali wanasubiria waletewe chakula kutoka kwa ndugu zao, ndugu zao wako kwenye lockdown. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo namuomba sana Mwenyezi Mungu jambo kama lile lisije likatokea tena kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, kwa sababu sisi tumeijenga nchi yetu katika misingi ya amani na upendo na sio vurugu na ghasia kama zilivyotokea.